Ninaomba leo niwasihi sana viongozi wangu wa dini, endeleeni kushirikiana na serikali katika masuala muhimu kwa mustakabali wa ustawi wa taifa letu, sambamba na kutekeleza jukumu lenu kuu la kutoa mafundisho ya kiroho. Niwasihi sana, shirikianeni na serikali katika kusisitiza masuala muhimu ya kimkakati kama yafuatayo. Moja, swala ambalo ningependa kulisisitiza kuhusu ushiriki wa madhehebu ya dini katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya, kwani kwa sasa imekuwa ni tatizo kubwa, na hasa matumizi na biashara haramu ya dawa za kulevya duniani limekuwa kubwa, na taifa letu pia linapitiwa na wimbi hili. Tofauti na ilivyozoeleka kuwa matumizi ya dawa za kulevya yalikuwa katika maeneo ya mijini, lakini sasa tatizo la matumiaji wa dawa za kulevya yanaenda mpaka kwenye vijiji vyetu. Vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa wameonekana kuathirika zaidi na tatizo la dawa za kulevya, lakini pia hata baadhi ya watoto wetu wako katika hatari kubwa zaidi katika kutumbukia kwenye janga hili kutokana na ushawishi wa rika na uwezo mdogo wa maamuzi yao sahihi. Matumizi ya dawa za kulevya yana madhara mengi sana, yakiwemo madhara ya kiuchumi, mazingira, kiafya na kijamii. Nimemsikia hapa Kaimu Mufti wa Tanzania Sheikh Alhamis Gerumo akizungumzia swala la afya kiakili. Matumizi ya dawa za kulevya yanaathiri sana uwezo wa kufikiri kwa mtumiaji. Hivyo basi, viongozi wenu ni wasihi sana, kama ambavyo mmekuwa mkishirikiana katika masuala mbalimbali, na wasihi tuendelee kushirikiana pia katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya ili kukabiliana na matatizo yaliyozungumzwa hapa na shehe wetu ya afya za akili.